Unabii ambao alipewa Naamani wa kufunguliwa kwake, alimwambia nenda ukajichovye mara saba katika mto Yordani. Yeye akajiangalia akaona kwao kuna mito mizuri zaidi, akaona kwao kuna mazingira mazuri zaidi. Inawezekanaje akaenda kujichovya kwenye mto mchafu ambao unapitisha uchafu wa mahali pote, unaopitisha uchafu wa kila eneo? Kwa hiyo akaangalia yale maji na vile alivyo, akaona haiwezekani, akaweka ubishi. Lakini alipokubali baada ya shinikizo fulani, alipokubali kusikia sauti ya nabii, ufungulivu wake ulikuwa ni kwenda kujichovya mara saba, ni kuingia kwenye maji, kuzama, kutoka, kuzama, kutoka, kuzama, kutoka. Ilipofika mara ya saba, uponyaji wake ukapatikana, hata kama hakuombewa, lakini neno la unabii lilikuwa ni funguo ya uponyaji wake. Kwa hiyo kuna jambo ambalo Mungu anaweza kalituma kwako, ukasema Mungu, natafuta mchungaji wa kuniombea ili niweze kufunguliwa. Kuna unabii ambao Mungu anaweza kauachia kwako, ambao hata kama umeombewa na nani na nani, lakini kama ufungulivu wako upo kwenye password ya kinabii au password ya kufunguliwa kwa neno la kinabii, lazima ufuate maelekezo. Kuna aina ya uponyaji wako unahitaji kufuata maelekezo. Pengine huo ugonjwa unaokusumbua ambao unasema nimehangaika mahospitali pote, nimehangaika kwa watu wote, nimehangaika kila mahali, sijapata msaada. Pengine uponyaji wako Mungu anakwambia, anakupa msukumo, nataka wiki yote hii uende ukafanya usafi kanisani. Wewe unasema haiwezekani, pale kanisani kuna utaratibu fulani, pale kanisani mimi nikienda taonekanaje? Taonekana kielele. Kumbe katika sauti ya Mungu ambayo imekuja kwako kama sauti ambayo huielewi, ndio ilikuwa na uponyaji wako, ndio ilikuwa na ufungulivu wako. Wakati mwingine Mungu hakufungui. Kuna vitu vingine mwanangu, unaweza ukakemewa, ukaombewa, ukaombewa, lakini kuna namna ambayo unatakiwa ufunguliwe. Ufungulivu wako unaweza usiwe katika kuombewa, ukawa katika matamko. Nami leo nakutamkia katika jina la Yesu, Bwana akayatimiza naenda kuyatamka juu yako. Sema amina.